Yes guys, this is Masindezi. Welcome again. It is another beautiful day. Ndugu wapenzi watazamaji wa channel ya kijiji, no sorry, ndugu wapenzi watazamaji wa channel ya Masindezi. Ni siku nyingine nzuri kabisa. Hapa nipo njiani leo, ninaelekea center. I'm heading to the center. I'm going to do some shopping there. Ninakwenda kufanya shopping there. Naomba tuambatane pamoja njia nzima mpaka ninafika center, huku ukiendelea kuangalia mandhari nzuri ya kupendeza kijijini huku. Hii ndio sababu ambayo imenifanya mimi niamue kuishi kijijini. Hakuna gari, unatumia miguu, unafanya exercise. This is one among the reasons which motivated me to settle in this village. One among the advantages that I always do work out. There is no need to board a car or to have a motorbike so as to rush to the center. You just do a wake up, a kind of exercise. Kwa hiyo hiyo ndio faida mojawapo ambayo imenifanya mimi niamue kukaa kijijini huku. Nafanya mazoezi kila siku kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ni kutembea, ni kutembea, ni kutembea, ni mazoezi. Kwa hiyo hata wewe uko uliko unaweza ukaamua kufanya kitu kama hiki, unafanya wake up, unatembea, unapata mazoezi. So guys, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho hadi nitakapofika center. So kama mnavyoona, haya ndio mazingira ya kijijini huku jinsi palivyo. Ni kijijini, lakini baadhi ya watu wamejenga nyumba za maana. It is a village but some people have built decent houses as you can see. I think the owner of this house is not present because it's have been a while. I don't see anybody around this premise here. It seems like the owner is living away from this area. Hii nyumba ni kama vile mwenye nyumba hayupo, ni muda kidogo nimekuwa nikiona ikiwa peke yake, nafikiri mwenye nyumba atakuwa anakaa mbali. Unaweza kuona mazingira huku. Kila siku nimekuwa nikiwaambia ni kijani mwaka mzima, panaitwa green area, kijani kijani as you can see. Hapa napo kuna nyumba nafikiri naona inajengwa. Let me have a tour inside this house, though I don't know the owner, but it's not bad if we can have a tour inside. Sio mbaya kama tutaangalia kwa ndani humu, nafikiri unaweza ukaona. Of course ni nyumba nzuri, it's a good house though still unfinished. Ni nyumba nzuri ingawa haijaisha. Yes, nafikiri mwenye nyumba chagua eneo zuri. He has chosen a good site so that you can see people who will be passing there. Atakuwa akiona watu wanapita pale. Okay, let me carry on with my journey. Let me carry on with my journey. Tuendelee safari yetu. Hapa nitaka tu nishangae kidogo hii nyumba. Tuendelee. Huku ni kijijini. Nilikuwa nikiwaeleza pale sababu mojawapo ambayo imenifanya mimi kuamua kuishi kijijini ni kwamba Kila kitu huku it's physical. Unafanya mazoezi daily, kila siku unafanya mazoezi, kila siku unafanya mazoezi. Jamani za jioni, kila siku unafanya mazoezi kama hivi. Na unaweza ukaona hiyo mandhari ilivyo huko, unaweza ukaona mazingira safi kabisa yanavutia. I think you can see down there how it's so nice. Unaweza ukaona jinsi gani kulivyo kuzuri huko chini. Huku kama nilivyosema ni mvua daily, ni mvua daily. Hata mazao huku they plant maize, but cereal crops are not doing well due to weather differences. As you know, cereal crops needs a kind of equatorial climate, which it's not equatorial. Cereal crops needs somehow semi-equatorial climate, like a tropical climate. They don't need a lot of rain. So those crops are not doing well in this area. Mazao hayo hayafanyi vizuri eneo hili kwa sababu ya mvua nyingi. Unaweza ukaona ni misitu tu, ni misitu, ni misitu, ni misitu. Mandhari ya kuvutia, ya kupendeza. Guys, hapa ninaelekea center. Hapa ninaelekea center. I'm heading to the center. I'm going to do some stuff there. Nataka nikanunue baadhi ya mahitaji pale. Hapa chini kuna mto. There is a river here. This is not a seasonal. Huu mto sio msimu. This river flows throughout the year. Huu mto sio wa msimu, unachuruzika maji mwaka mzima. As you can see, I think I wish to pass through there, but let us pass across this bridge here. Tupite kwenye daraja hili. This is a bridge. As you can see, water down there. Actually, with high speed, kuna maji nguo. Okay, sisi bwana, tuendelee na safari yetu. Let us carry on with our journey. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Now it is shining. Jua sasa linawaka, linawaka. Kuna cha mvua kama nilivyokuambia, huku mvua ni kila siku. I think you can see this we call green algae. I think you can see green algae. Huu kijani unapatikana maeneo yenye mvua tu kama hapa unavyokaona, this is green algae. Kwa hiyo huku ni mvua mwaka mzima, lakini hata sasa hivi jua linawaka. As you can see through the camera, it's very bright. And this shows that the sun is shining. Let me show you. I think you can see. I think you can see. Okay guys, keep watching. Okay guys, I'm now approaching to the center where I was heading. But the Lord is somewhere forward there, not far away from here. Nina karibia center, nikaribia main road, barabara ambayo inaelekea Malawi. I'm approaching to the main road, which is going to Malawi. The road is somewhere there. I'm not sure if you can see it, Ninaelekea barabarani, tayari nimesha fika hapa, naweza kusema ni kama nimeshafika center. Bado kuna migomba, still there are plantains, but I've already reached where I was going. I think you can see. Kwa hiyo tayari nimeshafika nilipokuwa ninaelekea kama nilivyokuambieni. I think you can see that is the main road which goes to Malawi. So let us enter the main road. I'll show you. This one is going to Malawi. I think you can see I've reached to the, tayari tumeshafika center. Hii barabara inaelekea Malawi. This road goes to Malawi. That side where that car is heading, hiyo gari inapoelekea huko ndiko Malawi. Those people where are going, that is the direction to Malawi, Malawi border. So me, I'm going this way. Mimi ninaelekea njia hii. Mimi naelekea njia hii. So tayari nimeshafika center. Hapa ndipo mahitaji yote ya msingi yanapatikana. This is where we get all essential necessities, all essential needs we get here. You can see it is a kind of a suburb. Unaweza ukaona, you can see there are a lot of shops. I think you can see tayari hapa ni center. This is a car wash. Hapa wanaosha magari. Yes, that is a kind of take away service. Hapa kuna huduma ya chakula. You can see nimeshafika center. Yes. Sister Kwema. Safi. Okay. Tayari tumeshafika mjini. Already we at the center. Tayari tumeshafika hapa. Hapa ni sehemu ambapo pamechangamka, ni kimji kilichochangamka. Huduma zote za muhimu zinapatikana hapa. All essential needs we get here. I think I've to greet my friend here. I've got my friend here who is having a shop here. Let me say hi to him. Kuna rafiki yangu hapa ana duka, ngoja nimsalimie mara moja wakati nikiwa naelekea.
Twende nyumbani.
Nimekuja kufanya mahitaji kidogo.
Haya, sawa.
Yeah. Tuko pamoja. Okay, let me greet my friend here. Maenge, nimekuja kukusalimia bwana, tutangaze na biashara kabisa. So this is my friend whom I was telling you. The guy is having a shop here, he's doing well. Hebu wasalimie kidogo watazamaji wangu hapa bwana.
Habari habari ndugu zangu.
Jitambulishe hapo.
Karibuni sana, naitwa Maenge.
Napatikana KK, najumlisha bidhaa kwa bei ya jumla na rejareja.
Sawa sawa. Yes.
Nawakaribisha sana.
Welcome. This is my friend. Duka lake hapa, nafikiri unaweza kuona kila mahitaji yote unayohitaji KK panaitwa, njoo hapa kwa Mr. Maenge utapata mahitaji yote ya msingi. Maenge, ngoja nipate huduma kwanza kidogo hapa.
Asante sana.
Okay. Poa, tuko pamoja. Okay. Okay, this is a little guy but he is doing well. Kijana mdogo sana anafanya vizuri. Ana duka kubwa sana la jumla hapo kama mlivyoona. Anauza bidhaa kwa bei ya jumla. This is the stand. Hapa ni basi stendi. Hii ni stendi ya magari yanayoelekea Tukuyu, Malawi na Kyela. This is the bus stop. Hii ni stop ya basi. I have to cross the road. Lakini nipite hapa. Hapana, hapana. Mimi ninaelekea huku. I'm going this way. I'm going to look for some fish hivi. Na kuangalia samaki hapo mbele. That I can get. So hapa ndipo tunapopata mahitaji yote. Get all needs here. Mahitaji yote tunayapata hapa. Hii ni center. Okay. Ngoja niangalie kama nitapata samaki wazuri. Let me see if I can get
Karibu.
good fishes here. Asante.
Bahati mbaya nilikuwa nakunywa
Leo na samaki wadogo leo. Nasema samaki wa leo sio wa leo hawajakaa vizuri.
wako kasimu kakamera.
Hii ni blog, hii ni kamera kwa ajili ya YouTube. Kwa hiyo hapa ungekuwa na smartphone kesho ungejiona YouTube hapa. Kwa hiyo hapa ninafanya blog, hapa ninafanya video za YouTube. Hii ni kamera kwa ajili ya YouTube.
Sasa ndio unachukua sisi.
Ah, sio kwamba nawachukua. Sasa hapa nafanya mahitaji yangu hapa, wewe si mahitaji yangu kila siku. Kwa hiyo
Sina mama sabini unanidai buku? Sina, wewe unanidai buku nini? Lazima na mimi kwa huyu
hawa ndio umesema 1500.
ndio hapa 1000, hapa watatu
Leo dada yangu itabidi nikukimbie, leo itabidi nikaangalie mboga nyingine.
nunua tu kidogo 2000 au ndio
Bado samaki wa leo. Na changamoto moja nishakwambia, miwani yangu mimi inakuza.
unatoa kidogo.
Bora hata hao wangekuwa ndio kwa 1500 afadhali.
Raha.
Hawa kwa 1500 ingekuwa inalipa. Kwa 2000 bwana, 2000 na kata.
Weka kwenye jihudumie.
Sasa nikaangalia tu nyama. Hebu kwanza nikaangalia kwanza nyama kwanza pale.
Eh? Umetoa.
Nikikuta penye haieleweki ndio nitakuja. Okay, hapo samaki sijafurahishwa nao, samaki hawajanipendeza. I was not satisfied with those fishes. I think I have to look for meat. Ngoja tuangalie nyama kama tutapata nyama nzuri inayoeleweka, it will be fine. Ngoja tuangalie nyama, tuangalie nyama. Yes, I've got my friend here.
Ngoja nimsalimie rafiki yangu mmoja hapa. The guy also is having a shop here. Let me say hi to him. Ngoja nimcheki huyu jamaa hapa. Naitwa Kisa. This guy is not around. Huyu hayupo.
Karibu bwana.
Sema, amekuja kukupa hai, mambo yanakwendaje?
Safi safi. Safi kabisa.
Nikasema nipita kwa Gwakisa hapa angalau awasalimie watazamaji wangu hapa, tangazo na biashara hapa.
Eh. Ah, karibu sana.
Okay. Okay, viewers, this is my friend. The guy is having a big shop here.
Yes.
This is the kind of hardware.
Yes.
Say hi to my viewers. Hebu wasalimie watazamaji wangu hapa, tangazo na biashara hapa bwana.
Ah, hapa ni Ngombo Hardware headquarter na mimi ni afisa masoko. Karibu sana, bei zetu za chini kabisa. Bei zetu ni sana bure. Bei zetu ni kama unachukua bure. Karibu sana, tuko KK Tukuyu, Mbeya, Tanzania. Tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia chini, msingi mpaka finishing. Karibu sana. Langu jina naitwa Gwakisa Mwakasungu.
Okay.
Karibu sana.
Thanks. Basi kesho au Jumatatu cheki hii video hii YouTube.
Asante sana. Karibu sana.
Hamna wasiwasi.
Karibu sana.
Watazamaji nafikiri wamecheki duka. Sio ajabu tukapata wateja hapa.
Asante sana.
Okay. Ngoja niangalie mboga kwanza pale mara moja. Okay, that also is my friend. The guy there is also my friend. Huyu dogo ni rafiki yangu hapo. Kipita kwenye duka la hardware. Sasa nimechange, I have to look for meat. Ngoja tuangalie nyama kwanza. Wale samaki kule hawajanifurahisha. Let us be careful when we cross the road. Hapana. This is also a bus stand towards Mbeya. Ngoja tuangalie nyama kama tutalizika nayo hapa. Samaki huko hawajanifurahisha, tuangalie nyama. Kwa watazamaji wangu, tumebadili maamuzi, ngoja tuangalie nyama sasa. Let me cut the video here. Okay guys, kama nilivyosema, nilibadilisha maamuzi, nikaamua kuchukua nyama. This is the meat. Hiyo ni nyama anaikatakata hapa, I think you can see. Unaweza kaona. Tunabadilisha. This is a meat shop. Hapa super anaitwaje hapa? Hii bucha inaitwa kwa nani hapa? Okay, kama unataka nyama nzuri, hebu fika Frank Butcher hapa KK. Utapata nyama nzuri iliyo unaona kama unavyoiona hii nyama yenyewe hapa. Nyama safi kabisa inapendeza. Good meat, good meat. Nyama safi kabisa. Okay. Kata mfupa huo. Kata tena. Yes. Weka kwenye mfuko. Guys, the deal is done. Tayari mboga yetu imekamilika. This cost only 4,000 Tanzania shillings. Shilingi 4,000 ya Tanzania tu, which is approximately to 200 Kenya shillings. Ingia kwenye mfuko wangu hapa. Okay, thanks. Okay, guys, I'm done. Sasa hapa nafikiri kilichobaki ni kuelekea nyumbani. Shughuli imekwisha. Kama nilivyoambia, haya mabasi yanaelekea Mbeya. This is a bus stop towards Mbeya City. Mbeya City. Mbeya is the main region. This is the region. This is the region in Mbeya ndo mkoa. It is a region. This is a village in a district called Rungwe. It's a center, but it's still a village.
Yes, here we have boda bodas. Oh, okay guys, let us go. Now going. So, hapana. Keep watching my blog. Don't forget to subscribe, share it, give it a like.
Haya.
I'm now going home. It's now okay. It's now over. I'm now going home, guys. I think I have to get a mobile money service. Ngoja nipate kwanza huduma ya M-Pesa hapa before I go. Maana huko nakokaa ni remote. So I have to do our stuff here. Pate huduma zote kabisa hapa. Let me get mobile service here. Masudi, mambo yanakwendaje? Safi. Masudi bwana, huja subscribe channel yangu bwana.
Haya basi, nikiwahi nisipowahi na wahi asubuhi sana, ila
Niliiona lakini nilikuwa niko busy.
Hebu subscribe bwana.
kama mbagie nanda
Akaunti yangu kwanza, akaunti yangu kama imefaa. Watu waangalie.
Okay. Okay, hebu niwekee M-Pesa hii hapa. So I'm getting a mobile money service here. As I know I'm living in a remote area, so I have to get all services here before I quit.
we kali.
Okay, Masudi, tupate hii huduma.
Unatoa shilingi ngapi za juu? 50.
Moja.
Yes. So I'm getting a mobile money service before I quit. As I told you, I'm living in a rural area, so I have to do all stuff here. Okay guys, it's now over. I'm now going home. Tayari tumeshamaliza mahitaji yetu, sasa naelekea nyumbani. Usisahau kusubscribe, give it a like, share it. Niwatakie jioni njema, niwatakie na siku njema.